Kwa jina naitwa Fuad Jafar, Managing Director wa Asas Dairies, lakini ni mmoja wa wakurugenzi wa Asas Group.
Ndio. Leo mfanikiwa kupata tuzo leo, na ni tuzo muhimu kabisa miongoni mwa category ambayo ilikuwa ni muhimu kabisa na ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, ni category hatimaye Asas imefanikiwa kuichukua. Una kitu gani cha kuzungumza?
Hii awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hii yote inaonyesha vipi Watanzania wanaikubali kampuni ya Asas na bidhaa ya Asas. Na tuzo hii ni moja ya kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano kuwahamasisha na kuwawezesha wafanyabiashara wa ndani kwamba wanaweza. Ndio.
Na hii ina maana gani kwa wafanyabiashara wengine pengine ambao wanaiangalia Asas kama brand ambayo ni kama ni model iko pale, wana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwenu kwa muda mfupi sana, lakini muonekano kufanya vizuri sana. Una kitu gani cha kuambia wafanyabiashara wengine ambao wanachipukia?
Ni kwa ajili ya Watanzania na kuwatendea haki Watanzania.
Ndio. Na nini sasa baada tumechukua tuzo sasa mambo kazi inaendelea, ni kitu gani ambacho kinakuja kwa sasa hivi kutoka Asas tukitegemea kwa mwaka 2021 tunaomaliza mwaka sasa?
Tunategemea kuwaletea wateja wetu bidhaa nzuri na ambazo zitakuwa ni surprise kwao kuziona.
Okay.
Ndio, asante.
Asante sana.